Kata ya Ubungo, katibu wa siasa na uenezi ndugu yangu Juma, katibu kata wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa siasa na uenezi, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, wajumbe wa halmashauri kuu wote wa wilaya, mlinzi wa chama pale, katibu wa vijana namuona yuko pale, sekretarieti ya kata, wakufunzi wakiwepo na kaka yangu Salum Kondo Madenge Sambinigwa na wajumbe wote wa mkutano mkuu maalum wa kata ya Ubungo. Habari za saa hizi. Awali ya yote, kwanza ningependa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele ambaye ametuwezesha na hatimaye tumekutana wote hapa kwa pamoja. Lakini wapongeze kata ya Ubungo kwa kuandaa semina elekezi ambayo inawagusa viongozi wa chama. Ukizingatia mwaka jana kulikuwa na uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi wa mashina, matawi, kata, wilaya, mkoa na taifa. Na tulipochaguana, inawezekana na ndio ilivyo, kuna watu wengine wamechaguliwa kwa ushabiki, wengine wamechaguliwa kwa kupenda chama, wengine wamejaza hizi fomu, wengine wakijaziwa wanaweka watu kwa ajili ya kuja kuwasaidia hapo baadaye. Lakini baada ya kujaza fomu na kushinda, lazima kila kiongozi ajue wajibu wake, na lazima kiongozi ajue majukumu yake, na lazima kila kiongozi ajue mipaka yake, lakini lazima kiongozi wajue mahusiano. Sasa nashukuru leo hapa kulikuwa na darasa ambalo mada ya kwanza ilikuwa wajibu kwa viongozi, majukumu, na bahati nzuri wakufunzi walikuwa watatu wawepo. Alikuwepo mwenyekiti mstaafu wa wilaya ya Kinondoni ndugu yangu Salum Kondo Madenge, lakini alikuwepo na katibu wa chama ndugu yangu Kishato, na alikuwa anategemewa kuja Sangalaza. Mimi labda katika watu waliokuja kutoa somo, mimi sina tatizo nao. Majukumu yake hawakujua mipaka yao. Utaona kwenye kata kunakuwa na fujo. Mwenyekiti anaweza akaitisha kikao cha kamati ya siasa, anaweza akaamka akatembea akafika mahali akawaambia wajumbe, jamani, leo kamati ya siasa. Na wajumbe kwa sababu hawajui wakaenda ofisini wakasubiri kikao cha kamati ya siasa. Katibu anayejua kwenye kikao saa nyingine wala asije. Mwenyekiti anawaambia wajumbe, mnaona anatudharau, nimeita kamati ya siasa, katibu hakuja. CCM oye! Kwa sababu kutokujua wajibu wako na majukumu. Madenge amesema na katiba inaeleza katibu na mwenyekiti watashauriana wakati wanataka kufanya kamati ya siasa. Lakini vile vile kuna tatizo sasa hivi, watu wanakwenda kwenye kamati ya siasa, agenda zinatoka pale mezani. Nataka niwaambie wajumbe, kama kikao cha mujibu wa katiba, kama agenda ikutengenezwa na Kikao cha mujibu wa katiba. Mwenyekiti anakuja na wajumbe wao, na wao wanataka ajenda zao. Kwa hiyo wanakataa agenda kwa mujibu wa katiba zilizopitishwa na sekretarieti, wao wanataka kuanzisha agenda zingine. Niwaombe sana tuheshimie katiba, na niwaombe tena kama alivyosema mkufunzi, mwenyekiti na katibu, shirikianeni, mshauriane ili iitwe kamati ya siasa. Tunawategemea hasa kipindi hichi ambao mwakani tunakwenda kukamata mapambano ya kukamata dola. Kila mtu akili yake aiweke kichwani. Tumerithi mitaa yote, wenye viti na wajumbe wote wa CCM. Tumerithi wabunge, madiwani wote Dar es Salaam wa CCM. Tusije tukapoteza. Mheshimiwa Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan anawategemea sana Dar es Salaam, anawapenda sana Dar es Salaam, na kila kiongozi aliyochaguliwa ajue amechaguliwa kwa ajili gani. Usio umechaguliwa umekuwa mneki wa mkoa au mwenezi au kati au mwenyekiti, unadhani wewe kazi yako ni kupeperesha bendera, au wewe unadhani wewe mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa kata. Sawa, umepewa dhamana, lakini madhumuni ya chama hichi unakijua? Vyama vya siasa vinaanzishwa nia na madhumuni ni kukamata dola. Na ukifungua kwenye katiba ibara ya 5 pale ukishuka madhumuni alafu yanakueleza 2024 kukamata serikali zote za mitaa, vitongoji na vijiji. Ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi. 2025 lazima tushinde serikali kuu, madiwani wote CCM, wabunge wote CCM na kura nyingi za rais. Wana Ubungo, nataka mkiondoka hapa twendeni tukafanye kazi. Dar es Salaam tuna watu milioni 6.2, lakini Dar es Salaam inaongezeka. Wapiga kura wa mwaka 2000 ambao walimchagua hayati John Pombe Joseph Magufuli, mwaka 2000 kulikuwa na vijana walikuwa na miaka 13. Tusikilizane hapa. Walikuwa na miaka mingapi? 13, 14, 15, 16, 17. Hawakuwa na haki kwa mujibu wa katiba ya kupiga kura. Mwaka 2025 kijana wa miaka 13 aliyokuwa mwaka 2020 anakuwa na miaka 18, anakuwa mpiga kura halali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kata ya Ubungo tumejipanga. Tumewatafuta wa vijana wa miaka 13, 14, 15, 16, 17 wa mwaka 2020. Mnajua kwamba wanapiga kura? Je, ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi? Je, ni wanachama wa Umoja wa Vijana? Je, ni wanachama wa UWT? Je, tunajua mwaka 2020 tulipiga kura ngapi? CCM ilishinda kwa kura ngapi? Udiwani ngapi? Rais ngapi? Je, 25 wapiga kura watakuwa wangapi? Ndio kazi ya kwenda kufanya. CCM oyee! Wachina wanasema ni vizuri ukatumia damu nyingi kabla ya vita, ukaja kutumia damu ndogo kwenye vita. Huu ndio wakati wa kutafuta wanachama, kuwaangalia wale vijana, kujua CCM tunashindaje 2024 na 2025. Kazi hiyo tumepewa sisi. Ndugu mwenyekiti, mimi hapa nimejifunza kitu na hapa tuko darasani.
Ndio nilikuwa namuuliza Juma. Juma akaniambia hawa hapa wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Kwa hiyo ukitoka ujumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ukichaguliwa unakuwa mjumbe wa kamati ya siasa. Kwa hiyo tunapotaka kutengeneza itifaki, tunapotaka kuonyesha itifaki izingatiwe, basi mjumbe wa kamati ya siasa ni bosi kuliko hao wajumbe wa halmashauri kuu. Ndio. Mwenezi bwana alianzisha balaa. Nimemwona kidogo kaongelea kwenye swala la bandari. Kamsifu Kitila Mkumbo, anatembea kwenye bandari, anasema hawakuwepo Kawi, lakini mimi nilikuwepo. Wakati Chongolo anasema hawakusikia, wakati Jerry Silaa anasema hawakuwepo, hawakusikia. Maana yake nini? Anataka mimi sasa niseme yale uliyosema kule. Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi wenzangu, swala la bandari ndio linazungumziwa sasa hivi, na wenzetu wa upande wa pili ndio agenda yao kubwa. Na hawa wenzetu kwanza walikuja na swala la katiba. Unajua Mama Samia mtu makini sana, akawasikiliza, akaanzisha nini kamati. Lakini Watanzania wanyonge na watu maskini wao wanataka zahanati, wanataka vituo vya afya, wanataka hospitali za wilaya, kanda, wanataka vifaa vya tiba na madawa,
Nataka shule,
wanataka shule.
nataka barabara.
Shule hizo mama akasema watu maskini na wanyonge watasoma bure kutoka darasa la kwanza mpaka form 6. Huyo ndio Mama Samia. Miundombinu, barabara. Mwenyekiti hapa alisema ukishafika hapa tu Kijazi, unajua sasa uko Dar es Salaam. Dar es Salaam mwenyewe wapi? Ubungo. Hiyo ndio kazi ya CCM. Mama anashughulika kumtua mama ndoo kichwani.
Kichwani.
Ameleta magari ya kuchimba kisima. Sasa swala la katiba limekufa. Wapinzani wamesema watoke sasa na engo gani? Wametoka na bandari. Na wao wanataka kugombanisha serikali na wananchi.
Yes.
Bandari imeuzwa. Tena bandari zote zimeuzwa. CCM oyee!
Oye.
Bandari mkataba miaka 100. Kwa hiyo wamesema mpaka imefika mahali Watanzania wakawa nadhani bandari kweli imeuzwa. Kwa wengine hata wenyewe wana CCM wenyewe wakawa nao la kujibu hawana. Na hata kuna viongozi wengine wakaamua wamwachie mama. Nataka niwaambie Watanzania, nataka niwaambie viongozi, swala la bandari sio swala la mama, ni swala la Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2020 ilipitishwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025, na ilani hii tukawakabidhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli na mgombea mwenza akiwa Mama Samia. Zanzibar tukamkabidhi Dr. Mwinyi na wabunge wote wa CCM na madiwani wao. Tukaenda kwa wananchi kufanya mkataba kati ya CCM na wananchi, na vyama hivyo vingine vyote vilishiriki, na wakaona hakuna sababu ya kuwa na Wakaungana ili waiondoe CCM. Wao wakaenda kwa wananchi kuomba ridhaa, na sisi na ilani yetu na sera zetu tukaenda kuomba ridhaa kwa Watanzania. Hatimaye Watanzania wakaridhia, wakatupa sisi ridhaa, tukawa ndio tunaongoza nchi yetu ya Tanzania 2025. Mama Samia anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wabunge wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na madiwani. Mama Samia kama hatekelezi ilani ya Chama cha Mapinduzi, akirudi kwenye chama tutamuuliza. CCM oye!
Oye,
Mama Samia kasimama mstari hivi, amenyoka, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo Mama Samia anashambuliwa, anashutumiwa, anakashifiwa. Wana CCM tumekaa kimya, wenye ilani yetu tunamtendea haki Mama Samia?
tumtendee haki,
Tumesema tutamlinda, tutamtetea na tutamsemea.
tutamtetea.
Na swala la bandari liko pale pale, tumemwambia Mama Samia aendelee, mchakato unaendelea na bandari itakuwa shwari. Sisi wajumbe wa halmashauri kuu tulipata nafasi kubwa, tukapewa darasa na wale wote ambao hawakuwa wanajua, wale wachache, tumeondoka mle ndani, watu wote tumeshiba.
Safi kabisa,
Lakini katika maazimio yale tumesema tusiwabeze watu wakileta maoni yao, yale mazuri tuyachukue, tuboreshe mkataba. Hiyo ndio serikali ya Chama cha Mapinduzi, hiyo serikali sikivu, serikali makini. Lakini twende kwa wananchi na wana CCM tukawaeleze, kwanza hatujauza nchi, lakini mkataba huo hauko miaka 100, ili Watanzania wajue. Lakini nataka niwaambie, Chadema hawatutaki sisi. Hivyo sisi tukifanya mazuri, Chadema watatunga mkono?
haiwezekani,
Sasa leo tunasikiliza maagizo ya Chadema kwamba bandari hiyo msifanyie ukarabati, mkataba huo feki, acheni. Sisi tunapewa maagizo na Chadema?
haiwezekani.
Sisi waliotupigia kura Chadema? Sisi tumepigiwa kura na wananchi. Tutakwenda kufanya yale yaliyokuwepo kwenye utekelezaji wa ilani, na bandari tutaboresha, na sisi tunaendelea mambo mbele kwa mbele. Faida ya bandari ni nini? Bandari yetu ni bandari ya kupakia na kupakua. Na hili unajua kwa nini watu linawauma? Kuna watu walidhani Mama Samia anaweza akashindwa kutekeleza miradi iliyoachwa na hayati John Pombe Joseph Magufuli, mmojawapo ukiwa SGR na bwawa la Mwalimu Nyerere. Mama Samia anatisha. Mambo yote hayo yanakwenda tena tena, yanakwenda spidi. SGR hiyo inaondoka, bwawa la Nyerere ndio vile, na sasa hivi zimeletwa treni za ghorofa, mambo bam bam. Huyo ndio Mama Samia. Lakini Mama Samia ameanzisha miradi mingine ya mikakati imekwisha, sasa ameanzisha mingine. Ubungo imeanzishwa miradi, pesa kibao zimeenda.
Sana.
Sisi Dar es Salaam tunajidai. Pale Jangwani tulikuwa tunapata tabu, bajeti imepitishwa pale, kuna kwenda vile vile pale pale mwamba pale. Siku hizi pale magari baada ya muda pale tutakuwa tunapita, si maji zamani yakipita gari haziendi, sisi tunapitia huko. Sasa tutakwenda juu kwa juu tu. Huyo ndio Mama Samia bwana.
Mama Samia oye!
Na imani Bandari yetu inapakia na kupakua. Mimi kidogo nimefanya kazi ya meli, nimetembea. Bandari za kisasa hazipakii tu na kupakua, zinatafuta na mizigo nje. SGR itakuwa inatuletea mizigo kutoka Rwanda, Burundi, wapi, inakuja inapakizwa katika meli. Lakini bandari yetu ina mapungufu. Bandari yetu inapokea tani 18 milioni kwa mwaka. Tani 18 milioni kwa mwaka. Reli yetu mpya ya kisasa SGR inapokea mizigo tani milioni 25. Tusikilizane hapa. Bandari inatoa tani milioni 18, SGR inapokea milioni 25. Tazara inapokea milioni 5. Kuna reli ya kati, kuna malori. Je, tani milioni 18 zikishushwa, SGR itakosa tani milioni 7. Reli ya Tazara itakosa, reli ya kati itakosa, malori yatakosa. Mama Samia akasema tuboreshe bandari yetu.
Bandari.
Kwa hiyo ile bandari inaweza ikaingiza zaidi ya tani milioni 45 kwa mwaka. Reli ya kati itapata, Tazara watapata, malori yatapata, SGR itapata milioni 25 kwa mwaka. Huo ndio ufanisi. Lakini bandari yetu mpaka sasa hivi inaingiza trilioni 7 kwa mwaka. Kwenye hizo tani ngapi? Milioni 18 inaingiza trilioni ngapi? Trilioni 7. Bajeti ya nchi trilioni 41. Na bandari mpya ambayo watu wanapiga makelele itaingiza trilioni 26 kwa mwaka. CCM oye! Nani kama Mama Samia?
Oye, hakuna.
Tujenge tusijenge?
Tujenge, tuendelee.
Tuendelee tusiendelee? Hayo ndio mambo mazuri. Kwa hiyo watu kila wakichungulia wanazuia maendeleo ya Watanzania, wanazuia mafanikio ya Mama Samia 25 kesho kutwa. Mama Samia atachaguliwa 25 30, na kwa sababu anaupiga mwingi, hatuna sababu ya kutafuta rais mwingine zaidi ya Mama Samia. Kweli kweli,
Kweli.
Mama Samia mtu rahimu, msikivu, anapenda wanyonge, mama, na anajua shida za kina mama, na ndio maana swala la maji Mama Samia analipambana sana, kumshusha mwanamke ndo kichwani.
Kichwani.
Hospitali huko nyuma watu walikuwa wanakufa kufa, watoto, uzazi, nini. Hospitali sasa zimefika mpaka vijijini. Mimi nilikuwa katibu Longido, ndani ndani huko kuna maji sasa hivi, kuna hospitali, kuna zahanati, kuna hospitali ya wilaya. Hiyo ndio serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa
Daktari Samia Suluhu Hassan.
Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita. Nataka niwaombe sana wana CCM wenzangu, tusiache Mama Samia anashambuliwa, sisi tukakaa kimya. Ilani ni ya Chama cha Mapinduzi, sisi ndio wenye duka, tumewapa watuuzie duka. Duka letu linashambuliwa, mwenye duka unakaa kimya, haiwezekani. Kwa hiyo tuondoke hapa kwa umoja wetu. Wapinzani wanataka kutugombanisha sisi na wananchi. Chama cha Mapinduzi ni daraja kati ya wananchi na serikali. Serikali yetu ikiwaonea wananchi tunaiambia, na wananchi wakipotoshwa, sisi wenye chama chetu, wenye serikali yetu tuseme. Ukiona mtu anakwenda mbali analeta udini, ukiona mtu anakwenda mbali analeta ukabila, analeta ukanda, eti yule Mpemba, yule Mzanzibari, Nataka niwaulize hapa, kuna mtu hapa amezaliwa zaidi chini ya 64? Watu hapa 65, wachache, Madenge mie, lakini wote wamezaliwa Tanzania. Unawagawa vipi wa Tanzania? Mtu kazaliwa 64, 65, ukienda kwenye ukoo wake utakuta mle kuna Waislamu, kuna Wakristo. Ukienda mle utawakuta wote sio Wazaramo. Mzaramo kaoa Mchaga, Mkwere kaoa Mdengereko, Mdengereko kaoa Mnyakyusa. Hiyo ndio Tanzania tunaoitaka, yenye umoja na mshikamano na upendo. Mama Samia sio Mtanzania, lakini wanasema Mwarabu, anawagaia nchi Waarabu.
Tanzania
Inaingia akilini hiyo?
hakuna.
Tuseme, na kila tunapokaa tumuombee yule mama dua, Mwenyezi Mungu amjalie salama.
Amen.
Mama anawapenda Watanzania, hasa anawapigania sana watu wanyonge na watu maskini. Hakununua urais yule, hadaiwi mahali popote. Mungu amemshushia, amekuwa mgombea mwenza makamu wa rais. Hayati John Pombe Magufuli, Mungu amempenda zaidi, sisi tulimpenda, amefariki. Katiba imempa Mama Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mahali alikopa, bwana nisaidieni, nipeni hela nikawe rais. Mungu kamshusha, kashushiwa kawa rais. Na yeye anasimama kwa haki kuwasaidia Watanzania kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuongoza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuunge mkono Mama Samia.
Mama Samia mbele, Samia mbele.
CCM oye! Sasa tunakwenda 24 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuwapige. Na Dar es Salaam iendelee kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Katika hili kuna mabamba. Hakuna. Profesa si anafanya mambo?
Yes.
Tena nyinyi ndio mnatakiwa mtembee kifua mbele. Na mbunge wenu kampa uwaziri. Mimi nasema ya maneno yamewaingia
sana.
Lakini tutoke nje tukawaambie, tusiogope.
Sahihi.
Tukaongee na wananchi mikutano ya hadhara. Tuiteni tuje tuseme. Tuwaelimishe Watanzania, tuwaambie wajue. Unajua uongo ukizidi sana kwenye lile somo la propaganda Madenge. Watu wa agitation na watu wa propaganda. Hawa watu wa agitation ni watu wabaya. Kwa hiyo propaganda, mtu akisema uongo uongo ukiuacha unakuwa nini?
Ukweli.
Sasa kazi yetu Chama cha Mapinduzi kufanyaje? Kujibu hoja na kuwaelimisha Watanzania. Ndio kazi yetu. Mama tumwache akatafute pesa, akatafute miradi aje kutusaidia. Maneno ya hawa vyama vingine na wapinzani tujibu sisi wana CCM. Mama tumwambie go ahead, nenda, endelea, endelea. Lakini mama anaendelea, anaenda kutafuta pesa. Mama anashambuliwa Dar es Salaam, anashambuliwa Kinondoni. Wana CCM tumekaa kimya. Haiwezekani, haiwezekani. Abadani, abadani. Iwe jua, iwe mvua, iwe usiku, iwe mchana, tutamsemea, tutamlinda na tutahakikisha Mama Samia anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya kuwa na doa.
CCM oye! Tukaa sana hapa watu wanataka, manake Madenge alisema walikulu. Mimi niwaombe radhi kidogo kwa sababu ni muda wa kula, lakini nimesema kidogo message nilete kidogo niseme, lakini tutasema zaidi kwenye uwanja na kwenye majukwaa, wala msiogope.
Imefika kwenye majukwaa.
Nyie andaeni mikutano ya nje, tuteni sisi wakati wowote. Maanake kuna mahali unaweza ukaita mkutano alafu ukauliza msemaji atakuwa nani? Viongozi wa mkoa kweli watakuja? Wewe ukiwa na mkutano sisi tuite. Na jukwaa litastarehe siku hiyo. Si ndio kazi tuliomba?
Yes.
Wapo makada kina Madenge. Tunaanza pale wanapiga basha, alafu tukija tunamalizia. Kwa hiyo waombe madiwani wafanye mikutano ya nje, wabunge wafanye mikutano ya nje, twende tukakisemee Chama cha Mapinduzi, tukaisemee serikali yetu ya awamu ya sita. Mama anafanya mambo mazuri sana. CCM oye!
Oye.
Kwa heshima na taadhima, mwenyekiti wa kata na viongozi wote wa kata, viongozi wangu wa wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa, makada na wakufunzi. Kwanza niwashukuru wakufunzi kwa kukubali, kwa sababu leo ni sikukuu. Au kuna shaka kama kidogo. Na makada wetu, viongozi wote wa matawi, mashina, kwa kuja hapa leo ni sikukuu. Kwa mapenzi yenu makubwa kabisa ya kukipenda Chama cha Mapinduzi, mmekuja kusikiliza semina tena wakati wa sikukuu. Mimi niwapongeze sana, niwashukuru sana. Tuendelee na moyo huu ili tuijenge CCM, tumsaidie Mama Samia. Baada ya hapo, natamka rasmi semina elekezi ya viongozi kata ya Ubungo nimeifunga rasmi.